Mimi Mwijaku ambaye unaamua kunishika mkono. Asante Chief Godlove Mwakibete. Una kitu msikufiche. Una kitu. Tuache masiara, tuache vile kusema hivi mimi naongea, yani kiubinadamu. Kiubinadamu. Hakuna mtu anaweza akajenga nyumba yenye square mita 2000 hivi, kujenga gorofa kama hili, kulitoa kwa sababu ya mayatima, watoto wasiojiweza, watoto wanaishi mazingira. Mimi mwenyewe siwezi.
Yes, mwana AfroMedia, karibu tena katika zile zinazotrendi na kutikisa mitandao ya kijamii, na kubwa zaidi jioni hii Mwijaku ameweza kushare video ambayo inaonyesha yuko na Chief Godlove. Video hiyo bwana inaonyesha Chief Godlove anapokea maombi mazito kutoka kwa DC wa Instagram, namzungumzia Mwijaku akitoa baraka zake na kumwombea Chief Godlove, huku akimshukuru kwa namna ambavyo Chief Godlove amekuwa akijitoa sana kwa watu mbalimbali, hasa jamii ambayo inamzunguka. Na katika video hiyo bwana ameweza kutusanua jambo hapa, nikaona si haba nami nikalileta kwenu Waswahili wenzangu mpate kulisikiliza na kulijua, ama tuweze kulifuatilia kinaga ubaga bwana. Katika maombi hayo Mwijaku ameweza kumshukuru kwa moyo wa pekee sana aliyokuwa nao Chief Godlove kiasi cha kujenga jumba la kifahari na kuwakabidhi watoto yatima. Hapo ndipo ambapo mimi nasema kuna mada. Je, ni kweli kwamba Chief Godlove ameweza kujenga jumba la kifahari kama linavyoonekana hapo na kuwakabidhi watoto yatima? Mimi bado ndo kwanza limenifikia, na katika hili nimeona moja kwa moja niendelee kulitafiti. Sasa napitia pitia kwenye comment kutaka kujua kwamba watu wamezungumzia nini kuhusiana na hiki ambacho Mwijaku amekisema. Maana kuambiwa neno si neno, ila kutafuta ukweli ndio neno. Hapa sasa naenda moja kwa moja kwa Anko Nzala. Yeye anasema kwamba nikikupa 20,000 tu unamgeuka. Huyu ameenda kimzaa kistaili hiyo hapo. Mimi na utafuta ukweli mpaka tuweze kuuelewa hapa. Huenda kweli Chief Godlove ameweza kutunuku watoto yatima ghorofa ghorofa hilo. Ehe, huyu hapa anaitwa Chesco anasema kwamba utamngoa kichwa bosi wangu we baba. So far bado anaendelea kutafuta ukweli. Huyu hapa anaitwa Cox anasema oh, kumekucha, lakini I am Nasla ameweka fire fire fire. Huyu hapa anasema nauza vitanda, ni biashara hiyo hapo. Lakini Mabati Bomba anasema kwamba uchawa kazi kweli kweli. Huyu hapa anaitwa Maliki anasema utaolewa. Haya bwana, maneno ni mazito, bado ukweli sijaupata, lakini moja kwa moja naendelea kuutafuta, na ikiwezekana hapa sasa nimpigie Chief Godlove mwenyewe kutaka kujua kweli hilo gorofa lipo ama ni content za kutengeneza kama content nyingine. Tajiri, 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 pokea simu tajiri. Yes, wakati tunaendelea kumsikilizia tajiri aweze kupokea simu, lakini tuendelee kutanabai hapa. Je, ni kweli kwamba Chief Godlove ana uwezo kweli wa kuwajengea watoto yatima ghorofa kama ambavyo anajinasibu hapo, ama ni content kama content nyingine? Wakati tunaendelea kumsikilizia, unaweza ka drop comment yako hapo chini uweze nami nitaweza kuisoma kupata mawazo, maoni, maana peke yangu hili nimeweza kulishuhudia nami nikaona niwashirikishe watazamaji na wasikilizaji wa AfroMedia. Naona Chief Godlove hapokei simu, hivyo nami sina la ziada. Kikubwa nitawaachia hiyo clip nzima ambayo inamuonyesha Mwijaku akifanya mazungumzo ama maombezi na Chief Godlove, akitoa baraka zake kwa Chief Godlove. Na mwishoni mwa hii clip tunaona Mwijaku amesalenda na kudai kwamba aha, Chief Godlove una kitu. Tumsikilize hapo Mwijaku.
Chief, Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Vijana wachache anaweza akatoa gorofa kutoka Mbweni kukaa kwa sababu ya watoto. Mungu akubariki, tuache masiara. Mungu akubariki ndugu yangu.
Naombea na dua.
Mungu akubariki, Mungu akuepushe na chuki, husda na uchawi. Chief Godlove, Mungu aendelee kukupa uhai mrefu. Mungu akuepushe na watu wabaya. Uwe nuru kwa Tanzania, uwe taa kwa wana Mbeya, uwe taa kwa watu wanaishi mazingira magumu. Watoto mayatima wawe faraja kupitia wewe. Watoto mayatima wakikuona wewe iwe faraja katika mioyo yao. Asante kwa kuona yatima. Asante kwa kuwasaidia wajane. Asante kwa kuwasaidia wasiojiweza. Asante kwa wale wote ambao wanapitia changamoto za maisha na unawashika mkono, nikiwemo mimi Mwijaku ambao unaamua kunishika mkono. Asante Chief Godlove Mwakibete. Una kitu msikufiche. Una kitu. Tuache masiara, tuache vile kusema hivi mimi naongea, yani kiubinadamu. Kiubinadamu. Hakuna mtu anaweza akajenga nyumba yenye square mita 2000 hivi, kujenga gorofa kama hili, kulitoa kwa sababu ya mayatima, watoto wasiojiweza, watoto wanaishi mazingira. Mimi mwenyewe siwezi. Mimi mwenyewe siwezi.
Sasa unajua kwa nini mimi nimefanya hivi?
Nimefanya hivi kwa sababu mwanzo nilikuwa nasaidia tu watu mtaani, nikipita naenda kwa watoto yatima, lakini nikakumbuka nikasema no, mimi Mungu kanibariki. Na nilipokuwa mtoto nilisema nikikua nitakuja kusaidia maskini na watu